Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Leo Simba imepata gol moja. Leo tumeona mapenzi ya dhati. Bila nyinyi, bila wanasimba, bila wapenzi wa mpira, bila wadau, bila wanahabari, tusingepata matokeo leo.
Pengine utofauti wa maandalizi wa mchezo huu unatofautiana vipi na michezo iliyopita?
Ni uzoefu. Unajua, ukipata exposure na experience kwenye mpira unajifunza zaidi. Leo teams ambazo hazijazoea kuingia kwenye robo finali na nusu finali wanajifunza kidogo kidogo. Ndio ukipata uzoefu zaidi ndio unakuwa na mafanikio zaidi.
Madam, tuliona picha yako na Ahmed Ally mkiwa mnashangilia kwa alama ya kuchinja.
Ndio.
Pengine watu unaweza kuambia behind the story, kuna kitu gani katika hili tukio?
Kuchinja ni kumaliza hii hatua, na tunaendelea kule South Africa kumaliza shughuli yetu. Tuombe Mungu atupe usalama. Tukisafiri Jumatano, Alhamis, bado tunapanga ratiba, utaona jambo kubwa kule South Africa Jumapili.
Pengine mtaondoka na baadhi ya mashabiki kama mlivyofanya Zambia labda?
Tujitahidi, bado tunaongea na baadhi ya wadau wakina Shabibu na nini, kuangalia namna bora kuwaleta watu waende South Africa. Najua kuna watu wengi wanataka kuwa na timu yao, na tuliongea na Mheshimiwa Waziri tuangalie kama serikali vipi wanaweza kutusaidia kwenye jambo hili.
Labda pengine unawaambia nini wale ambao walikuja kusapoti wageni baada ya kuweka uzalendo katika taifa lao, kwa sababu nyinyi mnapambana katika kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa?
Kikubwa ni shukran. Unajua leo niliposema mwanzo, tusingefika hapa bila mapenzi yenu kama washabiki, kama wadau wa mpira, na tungependa tuendelee hivi hivi. Simba ndo timu pekee ambayo inawakilisha Tanzania. Simba ina wapenzi wengi na pia Simba inawakilisha Tanzania. Tunaona kwamba watu wengi wanatamani kuona kile ambacho Simba itapata kule mbele. Tukiendelea hivi hivi, mimi nakwambia one way road to the final, inshallah.
Madam, walikuja wapelelezi wa Orlando, walienda kuangalia mechi yenu Tanga, wakaenda kuangalia mechi yenu Moshi, walitangulia. Kuna cha ziada ambacho unaweza kuambia mashabiki pengine na nyie mmetuma watu kabla?
No, nisingependa kutoa siri za club. Tuendelee kuangalia Orlando Pirates. Tumefanya homework ya kutosha, analysis ya kutosha. Tuachie walimu wetu wapange kikosi na strategy ya game inayofuata.
Message ya rais wa heshima labda ni ipi, Mohamed Dewji, kwa mashabiki wa Simba?
Kikubwa ni shukran. Jana alikuwa anaongea na wachezaji kuwapa moyo, kuwapa bonus, kuwapa ari. Anajua kile ambacho wanahitaji na anasema shukran. Anasema asanteni sana sana wana Simba, naomba uendelee hivi hivi, na kama inawezekana Watanzania wote ambao uko Afrika Kusini, ambao uko kwenye nchi mbalimbali, Lesotho, kama uko karibu kule Botswana, naomba wote ujitokeze kwa wingi uje South Africa. Sisi tutaangalia namna bora kutengeneza utaratibu ili wote tufike pamoja uwanjani.
Mtamkosa Bernard Morrison South Africa, labda mashabiki unaweza wakawa please lipi, kwa sababu ameonyesha kiwango cha tofauti na penalty amesababisha yeye leo.
Kikubwa hatuwezi kubadilisha sheria za nchi. Leo sheria za uhamiaji dunia nzima hawezi kubadilisha. Kama leo wametoa tamko lao, hatuwezi kuchange. Kikubwa tuna kikosi kipana, walimu wanajua wachezaji wao na watajua strategy nzuri ya kuzuia.
Nikushukuru.
Asante, asante. Good night. Bye.
Baada ya kuzungumza na CEO wa Simba Barbara Gonzalez, na hivi ndivyo anavyoondoka katika dimba la Mkapa baada ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ushindi ambao ni wa bao la mkwaju wa penalty limepigwa na mlinzi wa kulia Shomari Salum Kapombe. Baada ya kuzungumza na CEO wa Simba Barbara Gonzalez, sasa ni nafasi ya kwenda kuzungumza na mashabiki tuweze kupata maoni yao juu ya kile ambacho kimetokea kwa Mkapa. Mimi naitwa Somba, mwenzangu anaitwa Esa Manoti. Karibu.
Mimi naamini kwa uhamasishaji wa Ahmed Ally na Simba ikiendelea kufanya vizuri, Lupaso itakuwa ndogo. Lupaso itakuwa ndogo. Maana anakwenda kumuinua mpaka yule kwenye banda la video huko mgeni nani sijui ndani ndani wapi huko, twende kwa Mkapa na kweli anakuja. Ya, kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba ukizungumzia swala la ndugu mhamasishaji wetu Ahmed Ally, mimi napenda kumpa kongole sana na upiga mwingi mzee. Hakuna pengo yani.
Bwana, kuna jamaa inawakuta aibu kila mnapocheza na timu za ugenini. Wananunua jezi, wanaenda airport, wanakuja kuwashangilia na wageni, mwisho wa siku wanaondoka vichwa chini mikono nyuma. Wewe unawaambia nini?
Kwanza sisi tutazidi kuwatia hasara kila siku kwamba endapo kununua jezi ya mpinzani kuja kuizomea Simba afu Simba anashinda, hiyo ni hasara mojawapo. Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema kwamba Simba tumejiandaa na mashindano makubwa kwa sababu tumeingia katika hatua ya robo finali zaidi ya mara tatu. Na ndio maana napenda kusema kwamba tumejiandaa na ndio maana tunafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nasema hao watani kwamba yani na wao wakitaka kufanya kama Simba basi wajiandae kwa sababu hawana timu ya kuweza kufika hatua kama hii.
Mi Yanga, wewe mwenyewe unajua mi Yanga nimekuja kusupport leo.
Ndugu zetu, unajua wanapocheza kimataifa Simba Sport Club, hao ndugu zetu tunakuja kwa support.
Ndugu zenu kina nani? Pengine utakuwa ni shabiki wa kwanza wewe kukubali kwamba ni ndugu zenu na mna
Ndugu zetu kwa sababu ni Watanzania wenzetu pia. Wanapocheza michuano hii wanawakilisha nchi, hawakilishi klabu. Sawa, tulikuja kwa support. Actually kichoonekana kimeonekana. Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira unaonekana, wamepata nafasi wameshindwa kufanyaje? Kuzitumia. Wamepata chance moja ya penalty wameitumia. Kwa huko kunapoenda mimi sitaki kuwa discuss sana. Mimi nawashauri hasa hivi akili yao na kichwa chao kifocus kwenye mechi ya tarehe 30 na sisi.
Lakini wao wanasema wana focus kimataifa.
Kimataifa kwa
hata siku 6 mechi na nyinyi inawatosha.
Sijui kama kitakachotokea huko South, sijui.
Orlando Pirates walikuja na mbinu ya kuzuia kwanza, ila Simba kipindi cha pili walivyopata goli na wenyewe wakafungua. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kwa hata mechi ya South Africa itakuwa ni ngumu kwa hawa jamaa na wenyewe ni wazuri katika ushambuliaji. Kwa hiyo sisi kama Simba na sisi tukienda kule tusiende na mbinu ya kujidefense, na sisi tuende tukashambulie kipindi cha kwanza, tuwapressurize, tutashinda tu, kwa sababu mechi imeonekana hapa kwa Mkapa ni kwamba na wenyewe walikuja defense, walivyoona tumefungua na wenyewe wakafungua. Kwa hiyo tunachokizungumzia na sisi Simba, namuomba kocha na viongozi wa Simba mechi inayofuata na wenyewe kipindi cha kwanza tunaanza kushambulia, tunafungua wale tunawafunga, kwa sababu na wenyewe imeonekana ni wazuri katika ushambuliaji. Kwa hiyo na sisi kipindi cha kwanza tu tunawashambulia, hakuna kukata tamaa.
Kocha wanafurahia, wanachekelea nderemo na vivijo.
Matarajio yangu tuwafunge goli zaidi ya moja, lakini kwa bahati mbaya mpira ndio hivyo, tumepata goli moja, tunashukuru Mungu alhamdulillah, lakini mategemeo yetu tuwafunge zaidi ya goli moja yani.
Sasa unawaambia nini mashabiki wenzako kuelekea mchezo wa marudiano?
Nafasi bado tunayo, tusikate tamaa, tunaweza tukafanya makubwa zaidi ugenini.
Baada ya mechi nilikuwa nazungumza na Shomari Kapombe, akanipongeza, brother, hongera kwa kazi nzuri. Akanambia kuna wakati unachoka mchezaji, lakini ukisikia zile kelele za mashabiki unapata nguvu mpya, unaendelea kupambana. Hii ndio message ambayo Shomari Kapombe amenieleza muda mchache baada ya mchezo. Maana yake ni kwamba uwepo wa mashabiki uwanjani unaweza kuleta matokeo chanya kwa wachezaji. Mchezaji anaweza akapata uvivu akajisahau, lakini akitazama mioyo ya watu zaidi ya 50,000 wako uwanjani anaendelea kupambana. Kwa hiyo mimi nafahamu umuhimu wa mashabiki, na ndio maana nimewekeza nguvu kubwa sana kuwaita mashabiki waje uwanjani, na imetulipa. Niseme tu kwamba imetusaidia pakubwa. Tunapata ushindi mzuri hii wa leo wa goli 1-0, ni kwa sababu ya nguvu yao, ni kwa sababu ya makelele yao, ni kwa sababu ya dua zao. Na mimi nawaambia mashabiki wa Simba, tukiendelea na spirit hii, fainali hii hapa. Najua Adebayo alivyokuja hapa alionyeshwa mapenzi ya hali ya juu. Mapenzi yale mtu yoyote mwenye akili timamu akionyeshwa lazima aendelee kuikumbuka hiyo sehemu. Na hii ndio sifa ya wanasimba. Wanasimba wana sifa ya kupendana, wana sifa ya kumwengaenga mtu. Kwa hiyo Adebayo ameenjoy robo tu ya mapenzi ya wanasimba, na ndio maana umeona amefanya alichokifanya. Na mimi nimkaribishe sana, atakuja kuenjoy mengi hapa Dar es Salaam.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.